Nigeuze. Simba oye! Yanga oye! Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Natambua wapo baba zangu na mama zangu, kaka zangu, dada zangu, shangazi, kwa pamoja shikamoo. Wale tunaolingana, mambo vipi? Ndugu zangu Wanaigoma, nimerudi tena, na kabla sijaendelea, natambua uwepo wa katibu wetu wa chama wa wilaya akiwa ameambatana na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, lakini yupo mheshimiwa diwani wa viti maalum ambaye ni mgombea, lakini viongozi wangu wa chama wote, wananchi mmoja mmoja tuliohudhuria eneo hili, natambua uwepo wenu. Leo hii tumekuja tena baada ya miaka 5. Tunayo kila sababu ya kuzungumza na kuzungumza huku tunakuja kuomba tena kura. Tunakuja kuomba kura kwa kazi kubwa ambayo tayari tulikwisha kuifanya, tukiwa na sababu kubwa nyingine ya kwenda kufanya yale ambayo tunahitaji kufanya kwa miaka mingine mitano. Lakini kabla sijaendelea, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi kwa miaka 5. Kwa pamoja naomba tumpigie makofi Mwenyezi Mungu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wananchi wote wa kata ya Igoma, wanachama wote wa kata ya Igoma kwa namna ambavyo tumefanya kazi kwa miaka 5, kwa ushirikiano wenu, ushauri wenu, miongozo yenu, majadiliano, na leo hii tunasimama hapa baada ya miaka 5 kwa ushindi mkubwa kwa kazi tuliyoifanya kwa miaka 5. Ninatambua kabisa kwenye safari ya miaka 5, kwenye yale mafanikio tuliyopitia, yale mambo tuliyofanya, huenda yupo mmoja au wawili tulimkosea kwa bahati mbaya, lakini huenda tulimkosea kwa wakati tukiwa tunatekeleza yale yaliyo maslahi mapana ya wananchi. Ninasema hivyo nikitambua wakati tunajenga barabara, huenda wapo watu walipata adha za kadha wa kadha, wakati ile vumbi bado lipo, wakapata mafua, wakapata vikohozi. Naomba nao waweze kutusamehe. Ndugu zangu Wanaigoma, nimesimama hapa hapo tuje tufanye tathmini ya namna gani tunatoka hapa na kwenda mbele tena zaidi. Ninakuja kwenu wakazi wa Igoma nikiwa na furaha kubwa kwa yale tuliyoahidi kipindi kile mwaka 2020, kwa asilimia kubwa tumeyafanya. Ndiyo maana ninapata ujasiri wa kusimama mbele yenu, kwa sababu ninasimama kwenye msingi wa mambo mazuri na makubwa ambayo tuliahidi na tayari tukayafanya. Nakumbuka mwaka 2020 tulipokuja kuomba kura hapa, tuliwaambia kwa habari ya changamoto kwamba tunazifahamu. Kwa habari ya changamoto za barabara tulisema tunazifahamu, tukaomba kura, tukasema tupatieni kura twende tukafanye kazi kwa habari ya barabara. Kwa habari ya barabara kwa miaka 5 kazi imeonekana na kazi tunahitaji kuendelea kuifanya. Mkitizama wote kwa pamoja, tulianza pale Malamala tukajenga mitaro na makaravati, tukatoka hapo tukaenda Kakebe tukajenga mitaro na makaravati, tukatoka hapo tukaenda pale Ndama kwa mara ya pili tukajenga barabara ya mawe mita 595. Tukatoka hapo tukaenda kwenye kituo cha afya, na kwa mara ya kwanza tukaanza kujenga barabara yenye kiwango cha zege ndani ya kata yetu ya Igoma. Lakini hatukukomea hapo, tukatoka hapo tukaenda pale ilipo kanisa la Roman Catholic.
Ile barabara inayopita pale kwenye tanki. Napo tukajenga barabara kwa kiwango cha zege. Tukasema ipo ahadi ile ya miaka 5 ambapo hayati John Pombe Magufuli alivyopita hapa alituahidi, lakini aliondoka kabla kazi hiyo haijakamilika, kwa maana ya barabara kutoka Igoma kwenda kwa wenzetu Kishiri na hatimaye Buhongwa. Rais wetu mpendwa Dr. Samia alipokuja hapa alisimama na tukamweleza, tukamkumbusha, kwa sababu ndiyo kazi mliotupatia. Leo hii nasimama mbele yenu, ni moja ya barabara tuliosimama kwenu tukaomba kura. Leo hii tunashuhudia kilomita 12 kutoka Igoma kwenda kwa wenzetu Kishiri mpaka Buhongwa kwa kiwango cha lami kwa mara ya kwanza ndani ya kata ya Igoma. Kazi hiyo bado inaendelea na barabara hiyo inaenda kukamilika hivi karibuni, ikiwekewa taa zisizopungua 400, ikiwa na vituo vya daladala, lakini pia iwekewa mitaro mizuri pembezoni. Sasa kwa kazi hiyo na barabara tulizozifanya, leo hii tunasimama mbele yenu tukitambua zipo bado barabara nyingine ambazo tunahitaji kwenda kuzifanyia kazi, na kwa sababu zipo ambazo tayari tulikwisha kufanyia kazi, dhamira imeonekana kwa miaka 5 iliyopita. Tunakuja kwenu tena tukiwaomba miaka mingine 5 ili kusudi zile barabara zingine nazo twende tukazifanyie kazi. Hapo vipi? Mtakumbuka tulikuja hapa kwa habari ya maji, tukaahidi pamoja na mbunge, Mheshimiwa Rais pia naye akaahidi. Tulikuwa na changamoto kwa habari ya chanzo cha maji kilichopo pale Capri Point ambacho kimsingi kilikuwa kimezidiwa. Kazi yetu ikawa ni kwenda kupambana kama Chama cha Mapinduzi ili kusudi tuweze kupata chanzo kingine kipya cha maji. Ndani ya miaka hii 5 kazi hiyo imekamilika kwa ujenzi wa chanzo kingine cha maji chenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 43 kwa siku. Kazi iliyobakia ni kusambaza mabomba kutoka kwenye chanzo hicho kipya cha maji na kuja kwenye maeneo yetu ili kusudi changamoto ya maji iweze kuisha. Ili kusudi kazi hiyo iweze kukamilika, tarehe 29 unayo kila sababu ya kuchagua Chama cha Mapinduzi, unayo kila sababu ya kumchagua Dr. Samia, unayo kila sababu ya kumchagua Nzilanyingi, unayo kila sababu ya kumchagua Mussa Ngoro, ili kusudi kazi ya utandazaji wa mabomba pale changamoto ilipobakia ya maji twende tukaikamilishe, kwa sababu chanzo kipya tayari tumekwisha kujenga. Tulikuja hapa tukazungumza kwa habari ya afya na kata yetu ya Igoma. Unaposimama kuzungumza kwa habari ya afya, huwezi ukaacha kutaja kituo chetu cha afya kilichopo ndani ya kata ya Igoma. Tulikuja hapa tukasema zile changamoto za x-ray mashine, vifaa tiba, jenereta, fensi, utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wahudumu na manesi, upungufu wa madawa, mtupatie ridhaa twende tukafanye kazi. Nimesimama hapa na kuja kuwaomba kura tena, kwa sababu kazi kubwa tumeifanya kama jinsi tulivyokuja tukawaahidi mwaka 2020. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa habari ya x-ray mashine, ni kuombe tarehe 29 weka tiki, kwa sababu x-ray mashine tayari tulikwisha kuweka kwenye kituo cha afya. Nikuombe tarehe 29 uweke tiki kwa habari ya vifaa tiba vya huduma ya kinywa na meno tulivyoahidi mwaka 2020 tayari tulikwisha kuweka kwenye kituo cha afya, na habari ya huduma ya kinywa na meno tayari ilikwisha kuanza kwenye kituo chetu cha afya.
Tulikuja hapa tukasema kile kituo chetu cha afya tunafanya upasuaji kwa ajili ya kina mama, na tukasema pale kwenye kituo chetu cha afya wakati mwingine umeme unakatika, na unapokatika kuna kuwepo na changamoto ya umeme. Tukasema kituo chetu hakina jenereta kwa maana ya umeme mbadala. Tukaahidi hapa tukasema tupatieni kura twende tukahakikishe umeme mbadala unaweza kupatikana kwenye kituo chetu cha afya. Nikuombe tarehe 29 weka tiki, kwa sababu kwenye kituo chetu cha afya habari ya jenereta tayari tumekwisha kumaliza. Leo hii wakina mama wanaofanyiwa upasuaji pale, hata umeme ukikatika, upo uhakika wa kutoka salama kwenye chumba cha upasuaji pindi umeme unapokatika, kwa sababu jenereta lipo kubwa lenye uwezo wa kuhudumia hadi umeme unabaki. Tukaja hapa tukasema tumejenga pale jengo kwa ajili ya kuhifadhia maiti, lakini lile jengo mpaka tunafika mwaka 2020 tulikuwa hatujaweka jokofu mle. Tukaja hapa tukaahidi, tukasema yanapotokea kutokea, kwa sababu ndio maisha yetu tunayoishi, lazima huko tuweze kupita. Tukasema kile chumba ambacho kimegeuka kuwa store kwa ajili ya vyuma chakavu na vitanda vinavyoharibika, tunaenda kuhakikisha tunaweka jokofu kwenye kituo chetu cha afya. Leo nasimama mbele yenu kwa ahadi ya jokofu tuliyoahidi hapa mwaka 2020. Tarehe 29 weka tiki, kwa sababu kazi hiyo tulikwisha kuimaliza. Tulipeleka jokofu lenye uwezo wa kubeba miili 6 kwa wakati mmoja, na sasa huduma inaendelea kwenye kituo chetu cha afya. Tulikuja hapa tukasema wakati wa mvua pale kuna utaratibu wa kufua mashuka, na wakati mwingine mvua inanyesha mashuka yamefuliwa, na wakati mwingine mashuka hayakauki kwa wakati, na kwa mmoja kwenda kwa mwingine, kutoka mgonjwa mmoja kwenda kwa mwingine, kwa sababu mashuka hayajakauka yakabaki na vimelea vya bakteria. Tukaahidi hapa tukasema tunaenda kuhakikisha tunaweka mashine kwa ajili ya kufua na kukausha. Tarehe 29 weka tiki kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ile mashine ya kufua na kukausha mashuka kwenye kituo chetu cha afya tayari tumekwisha kupeleka. Tulikuja hapa tukaahidi kwa habari ya ujenzi wa fensi kwenye kituo cha afya. Kazi hiyo tayari tumekwisha kuimaliza. Ukifika leo kwenye kituo cha afya unaingia kupitia kwenye geti, lakini kabla mwaka 2020 ulikuwa unaweza ukapita njia yoyote, lakini ili kusudi kuweka usalama wa vifaa tiba vilivyopo kwenye kituo cha afya, ahadi ya ujenzi wa fensi kwenye kituo chetu cha afya tayari tulikwisha kuikamilisha. Tarehe 29 ni kuombe uweke tiki ili kusudi tuendelee kufanya kazi zilizobakia. Tulikuja hapa tukasema na tulisikia malalamiko yenu mkisema kwa habari ya manesi na madaktari wasiotoa huduma ipasavyo. Wapo ambao wanatoa kauli mbovu, wapo ambao hawatuhudumii ipasavyo. Mkatuomba tuende tukashughulike nayo, nasi tukaahidi tukasema tunaenda kushughulika. Tumeshughulika nao pale. Wapo ambao tuliowakamata na wengine wakaondolewa kabisa zaidi ya 7, lakini tukasema umchezo huenda ukaendelea, kwa sababu kila anayekuja anakuja na tabia zake. Tukakaa nami nikaenda kushawishi pale halmashauri. Leo hii kwenye kituo chetu cha afya tumefunga kamera kwa ajili ya kuweza kudhibiti na kuwabaini manesi na madaktari wasiotoa huduma ipasavyo. Yaani wewe ukifanyiwa ndivyo sivyo, Leta tu taarifa, tutaenda kuangalia kwenye kamera na kubaini nani anayeleta changamoto, twende tukapambane naye. Kazi hiyo tumeifanya ili kusudi tuendelee pia kuifanya. Tarehe 29 weka tiki kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini tulisema kwa habari ya dawa, jambo la dawa limekuwa ni kero na changamoto kwenye kituo chetu cha afya. Kijana wenu nikaenda kupambana pale halmashauri. Halmashauri wakaniambia kituo chenu cha afya kimezidiwa. Kimezidiwa kwa sababu ya kuleta vifaa tiba. Baada ya kuboresha, wananchi wengi tumeanza kwenda kupata huduma pale, mpaka wale wanaotoka kwenye kata jirani, kutoka kule Kishiri, eneo ile la Ndofe, Mbugani, Ihushi, wote wale wanakuja pale. Wale wananchi wa Nyamongolo nao waliposikia taarifa ya uboreshaji wa kituo chetu cha afya, nao wanakuja hapo. Wananchi wa Busenga kule Buswelu waliposikia, nao wanakuja kwenye kituo chetu. Wananchi wa Mandu pale Maswa Magharibi na Maswa Mashariki waliposikia, nao wanakuja kwenye kituo chetu cha afya. Sisi wenyewe wakazi wa Igoma nao tunahudumiwa pale. Kituo kikawa kimezidiwa. Kwa hiyo zile dawa zilizoletwa kutuhudumia sisi zikawa zimezidiwa. Nikawaambia pamoja.